Yetu ya huku jamani. Kuna baba huyo ana sauti kama saba. Mwenyewe anajiita baba. Huyo baba kazi yake kutatu, amekaa vizuri, ametulia, ameona mawazo yao, anakuja kama sikioni kwako. Baba! Kubali na hali yako.
Ehe.
Umeona? Pambana na hali yako. Kwa sisi walimwengu tushamzoea, sababu kama mtu mwenyewe anazotuma takataka.
Mm.
Tunamchukia tu hali yake na watoto wetu wanampenda.
Watoto.
Watoto wadogo wakimwona baba, yeye anakazana, baba, sijasikia sauti, baba, ya nane. Hiyo baba mpaka anakita chini mikono kana anataka kuswali.
Eh.
Yaani hiyo baba kweli sauti inamtikisika.
Ah.
Sasa sisi tushamzoea.
Alafu namjua, si nimemwona siku moja hapo.
Ehe, yule. Na ndo kawaida yake.
Mm.
Sasa juzi kuna bibi hapa katoka kijijini.
Mm.
Anaumwa tu. Bibi wa makelele nafikiri hapendi.
Mm.
Kawekwa kwenye mkeka nje, anasikilizia Mungu. Yule tena katoka likotoka. Yule bibi kuna mjukuu wake pembeni akamtania baba.
Ehe.
Yule mtu akamsogelea bibi sikioni. Mama! Tuliona tu ile mikeka imejifunika watu wawili, yule baba na yule bibi wote wamejifunika. Yule mjukuu mbio. Kutoka pale na yule baba katoka kwenye yule mkeka mbio. Baba kibibi pale na galagala, machozi yanamtoka, bibi jicho anafumbua na kufumba.
Shtuka sana. Ila ana makelele yule zai yule.
Yaani ana makelele dadangu, sipati kukwambia.
Ana makelele sana.
Saa nyingine unaweza kumpa hela aje kuzoa takataka. Wewe si ndio uko mbele ndio umeshika ile takataka ukampe. Anatokea mtu wa nyuma huko namba 8. Baba, dada mpaka kilemba kinakuanguka. Unamuuliza wewe una akili timamu? Yaani huyo mtu hadi video zake tunazo, na tukazirusha mkaziona anachokifanya.
Eh, hapo yani mimi nimemwona kwa macho yangu kiukweli.
Yaani mpaka unaambia wewe baba una wazimu.
Eh.
Sasa kama unavyojua, yani wewe ni mtihani. Yaani huyo baba anaitamka sio kwa kitoto. Na vijana huko
Ah, anapiga makelele. Washamjua.
yani washamjua. Kwa pale kilichotokea pale bibi tuwe msomba msomba ndani. Saa nyingine anaweza katoka alikotoka sasa mpaka watoto wadogo wenye miaka 2.
Eh.
Mtoto kinaanza baba.
Kila mwita.
Kinamuita. Basi anatokea huko wangu wangu mbio katikati ya watu walipojaa baba. Sasa kama unavyojua hapa kuna kama kiloji.
Eh, eh.
Sengi watu wakishuka kwenye magari yao kifahari wakimwona yule baba tena yeye anasogelea tena. Baba, mtu asikia, mtu afungua gari anafunga mlango wa gari, akifunga asogea kama huku nyuma.
Jamani.
Wenyewe huku mna namba 9, hiyo namba 9 dadangu hatari, hata kama unakunywa maji unashika kikombe chini kwa kutetemeka.
Makelele.
Yaani ana kelele za aina gani huyu mvulana? Sasa asubuhi kukisha kucha.
Mm.
Bwana naomba je kunzoea takataka. Wewe ndio uko ndani mzee kalala. Ndio unatoa shilingi 1000 umpe.
Eh. Eh.
Anaanza hiyo baba. Mimi wengine wamezoea tu kama unavyojua, shazoea kulewa na kuja wanalala.
Eh.
Kaita baba, tumeka beseni ya maji, mzee katoka juu ya kitanda mpaka kwenye beseni ya maji kunyanyuka yani kurupu yeye wewe, yani ile sauti chini mtetemeko, yani akikwambia baba zima roho yako itakulipuka.
Eh, anapiga makelele.
Mpaka tunamwambia kwani wewe huwezi kwenda kuongelea pembeni?
Mm. Mm.
Kibwa pembeni achukua ile dole ya takataka yanamisha shingo.
Mm.
Namba 5 baba kwa ile ya takataka, yani kama asisikike, yani kama akitaki sio nzuri kwa kweli.
Jamani, itakuwa
Yani baba ana kelele, yani jina lake baba. Akitokea mwanamke akiita baba, anajibu mama, mama, misuli na msimama atikisika mpaka anaanguka chini.
jamani.
Sasa juzi Mungu si asimama, ametokea vichaa hawa. Katoka kichaa huku, wa kike anakuja wangu wangu.
Eh.
Yeye ndo katokea huku.
Eh.
Sio tumesema baba. Kwanza kwa kiwewe yule kichaa kike kasimama kana anamwangalia. Kusema baba dada kichaa kakimbia naomba msaada afunguliwe ndani aingie. Yeye yuko nyuma. Anaita baba wanakimbizana. Tukasema he, kumbe nao wanaogopana.
Kabtisha.
Kamtisha bana dada, yani huyo dada kama akachanganyikiwa. Kichaa mpaka akakimbia. Baki huyo kuna mzee mmoja mwenye akisambaa anakunywa sana mnazi. Huyo mzee huaga hapendi kelele.
Mm.
Hata ukimsalimia, ukimwambia kui, tekike teke teke.
Mm.
Sasa juzi kapita.
Kui ndo nini?
Kui wenyewe tunaita mbwa, lakini yetu tunamtanaga kui.
Kwa nini sasa?
Tunamuita kui, kui mwanyaze tukade kui. Sasa juzi bwana kui kakutana na baba. Hey, hapo ndipo uko na mtihani. Kui anatokea huku, baba anatokea huku. Tukaanza baba. Dadangu kui alikuwa amevaa kama mimoka.
Eh.
Kui katikisika mpaka ile moka imevuka kabaki na socks mpaka anapiga magoti chini. Baba baba. Kui mpaka kala chini kwenye udongo. Yani kwa kweli baba huyu ni kiboko.
Kiapo kwa nini unamcha wenzenu kui jamani Msambaa?
Kui
Ndo anasema kui kui ni kui mwenye.
ni mbwa, kui ni mbwa. Kui ni mbwa. Tushamzoea baba kwa kumtania. Lakini dada siku alopita hapa kukutana na bwana baba ni mtihani.
Sana.
Na hata watoto saa ingine unaweza kukaa mwenyewe umelala usingizi kama hapo nje joto umetandika mkeka wako.
Mm.
Anaambia njoo, anakuja mtu hapa amjui tu.
Kanzoe takataka zangu, wewe ndio wewe una habari. Dada yangu, upo katikati ya ndoto zito.
Mm.
Unasikia mama! Dada yangu natupa lile shuka pembeni unamwangalia paka afu yeye anacheka. Unaambia kwa nini una tabia mbaya kushtua watu roho?
Eh.
Eh? Yaani kavamia mji wetu hatuna raha.
Hivi mgeni eh?
Anaweza kaiba kigunia takataka afu mtu atokea baba. Kashika lile gunia basi akianza yeye baba anapotikisika lile gunia mpaka anapiga magoti. Mama! Mitakataka bibili bibili chini yote. He! Juzi mpaka mjumbe akaambia sio tuna pressure. Basi akipita akiambia mama, mtaa una pressure huu. Akifika mbele baba!
Anaenda kukuelezea mbele.
Anakulezea mbele. Kawaribu hadi watoto. Mwambie hivi nipe namba 10. Baba!
Ndio anazidisha.
Ili domo mpaka iki kimeo cha ndani unakiona.
Anapopiga kelele.
Hey, siku moja alifumbua mdomo, mimi nilikuwa nimekaa na dada yangu. Dada akasema, "Hey, Pailoni ana nini?"
Mm.
Au anaka hajakata kimeo.
Kile.
Hey, kimeo limetokeza baba mpaka sasa tumenyanyuka. Sawa, baba akitaka sio nzuri. Yaani huku kuna mtihani wewe. Kaja mteja kakaa kule bajaji anamkujia dereva. Yaani si unajua huku mambo ya viwanja viwanja, mtu kaja kwenye bajaji kaachwa dereva kaenda kuomba chenchi. Kaja huyu mwenye baba huyu. Baba! Kwa kiwewe kashuka kwenye bajaji asukume bajaji wewe mteja asukume bajaji ondoka naye. Mgeni hajazoea mambo hayo. Kwa sisi tuliozoea tukabidi tucheke. Baba anapeka bajaji. Hajazoea yule kakaza baba, yeye kakaza anasukuma ile bajaji. Baba, sukuma bajaji. Kama mwenzangu utaenda kupasua tairi kwa huyu, hujamzoea.
Makelele mengi ndo maana.
Yani ana kelele na anaongelea karibu. Yaani anakusogea kama hapa ndo kwenye sikio. Baba! Katoka kwenye bajaji sukuma bajaji yake asipeleke mbele. Mpaka anakuja dereva, kwani vipi? Anasema mimi jamani, kwani huyu akitaka nzuri baba? Kaambia ana akili nzuri. Unaposema baba ndo nakupigia tena kelele. Yaani usimtamkie neno la baba.
Usiseme, ukimwona nyamaza.
Yes, katamka kwani baba ngamba tukwambiaje kapa na kulibaya mshughulia. Yaani hukuja kuna vioja vingi sana. Huku yani kwa kweli kuna mitihani wewe.
Kwa kweli mitihani.
Kila siku atokea matukio. Leo anatokea jitu hili, anatokea jitu hili. Kibichwa juu kaka chukua udongo kabandika.
Jamani.
Wakionaga wageni basi umekaa na mtu wako muhimu, haifai kupita pita kumtisha yule mtu aondoke akuache riziki zako.
We.
Mimi nikana alikuja mtu mwingine mwenye heshima zake anapiga na story kapita yeye mbele. Mtu akasema, "Hey, huyu binadamu wa kawaida kabisa anaongea." Kaambia muulize mambo poa. Hey! Yule mtu paka amchukua video. Yaani mtu wa ajabu ajabu hata haeleweki. Kwa sababu tunaye tu bubu na lakini alipiga kepa akasema sitaki.
Bubu kasema
Kuna mdada bubu tu huwa asikii vizuri. Lakini yule baba alifanya baba! Baba tata, baba tata. Sasa kazi leo mpaka kaongea.
muogo sasa.
Mdada nani mkubwa tu mwenye tumekaa naye. Mpaka mboga mboga.
Acha.
Tembele wewe ana misuli ya huyo baba.
Ya kupiga kelele.
Shauri yani unamkangalia akasababa mwenye mpaka anacheka maana mpaka afahamu moyo unakushuka na uangalie baba unacheka. Akiwa wako unavyokwenda mbio na taba unaambia utaja kuniua. Sio unacheka kwa amani, unacheka kwa uchungu.
Unaenda kuja kuniua.
Anapo wote baba unabaki utaniua msio roho inaenda mbio. Unachukua kishuka unajifunika kitu. Huyo sio mtu mzuri huyo. Sura kwichu kwichu kwichu. Yaani sio matakataka anamchanganya akili.
Labda. Hapa na kwa mzima kidogo.
Yani afu sasa watu mtaani washamzoea, wana kama mpambisha.
Mm. Na unajua mtaani napotokea jambo.
Utasikia na bora kwamba namba 2 baba.
Namba 1.
Baba.
Namba 3.
Baba.
Namba 4.
Baba.
Namba 5.
Baba.
Anapandisha.
Baba. Hiyo baba wewe kama ulikuwa na kiputo chako makaliero utakitoa ile baba pa. Kama umechana. Sengine ukishamuona kule tumbo limejaa gesi ile baba na unavaa baba, huyo unaondoka zako unamalizia yako. Watu kwa sababu hata saa nyingine wanatetea watu wengine kidogo, maana saa nyingine za kuta umebanwa na tumbo kama uko tushakula mingwasu magesi.
Eh.
Basi unamsubiria baba